Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yetu 19HS. Naitwa Husna, nipo na mwenzangu Steve. Kabla sijaendelea, ningependa kuwakumbusha kusubscribe video zetu ili mkapate kuziona kwa uharaka. Leo tutaendelea na mada yetu ya toxic people na pia itakuwa ni siku ya mwisho kudiscuss mada hii. Karibuni sana. Steve, za wiki iliyopita?
Sasa kilopita zilikuwa nzuri, nashukuru Mungu, nipo tena leo siku nyingine. Nilikuwa nimepata changamoto za kiafya, lakini tuko pamoja, tunaendelea kushare maarifa na ndio dhumuni letu kule kushare maarifa. Leo ni mada ya mwisho, lakini wiki ijayo tutakuwa na mada nyingine mpya ambayo na wapenzi watazamaji wajiandae. Mada nzuri, na siku zote tunasisitiza kujifunza kwa yale ambayo tunasikia, sababu kila siku yamekuwa yakiathiri maisha yetu bila sisi wenyewe kufahamu, sababu tumesema hizi tabia ni tricky, tabia ambazo sio rahisi kuziona kwa macho ya kawaida, kwa sababu huwa kwanza zinatokea mara chache, lakini pia ni tabia ambazo kwa kikawaida unaweza kuona ni maisha tu ya kawaida, lakini ndani yake zinakuwa zinaleta matatizo makubwa sana. Kwa hiyo, lakini pia nawashukuru wale wote ambao wiki hii wamesubscribe kwenye channel yetu, kwa sababu ukisubscribe ni rahisi kupata notification na kujua ya video mpya iliyotoka ni ipi na inaelezea nini. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa wale wote walio subscribe, na niwaombe wengine wanaoangalia video zetu waendelee kusubscribe. Lakini pia nawashukuru wale wote pia ambao wanatoa maoni yao, ambao kila siku wametusaidia kwenda mbele zaidi, na wanachokizungumza tutakifanyia kazi, wakae tayari tunafanyia kazi na tutakuja kuongea, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yao. Sisi hatuwezi kuwepo hapa bila ya wao kuwepo.
Yes.
Kwa hiyo ningetamani niwaambie waendelee kutupa maoni yao, mawazo yao ni ya thamani sana kwetu na tunayathamini sana. Kwa hiyo ningependa leo ni tuende moja kwa moja kwenye tabia ya kwanza ambayo ni the pampered prince or princess. Kwa Kiswahili tunasema ni mwanamfalme au binti mfalme ambaye amezoea kutunzwa. Siku zote unapokutana na mtu wa namna hii, mara zote amekuwa ni watu wa kuvutia ambao unapokutana nao kwa mara ya kwanza ni watu ambao wanaonekana wana confidence, lakini pia mara zote wanaonekana kama ni watu ambao watakuja kushika nyadhifa kubwa, sababu the way wanavyo act, wanavyoishi. Na siku zote watu wa namna hii wanakuvuta karibu, utafanya kile ambacho wao wanakitaka na hutajua ni kwa namna gani ambavyo umekifanya. Umeona? Siku zote utajikuta wewe unafanya favor kwao mara zote, na utakuja kugundua mahusiano ambayo upo yeye na yeye katikati yenu, mahusiano ambayo yako on their terms. Yaani sio kwamba ni boss mnashare hizo faida. Mara zote ni yeye ndo huwa ananufaika mara zote. Na mara zote unapokutana na watu wa namna hii, sisi huwa tunapenda sana kuvutiwa na watu ambao wanajiamini, wenye confidence. Kwa hiyo unapokuwa na mtu wa namna hii ana confidence, maana yake wewe unavutiwa naye. Unavutiwa naye mara zote. Japokuwa sasa tabia yake kama nilivyozungumza, wao wanapenda vitu viwe as they want, siku zote kama wanavyotaka, sio ambavyo ni exchange baina ya mtu na mtu. Mara nyingi inakuwa hivyo. Lakini sasa hii tabia inatokea wapi? Na kwa nini inakuwa hivi? Mara zote hawa watu wazazi wao wanapokuwa wadogo wanawalinda kwa mashambulizi kutoka nje. Yaani kama ni mtoto anafanya kosa and then mtu wa nje anataka kumwadhibu yule mtoto, au anamwambia mzazi wake kwamba huyu mtoto ana tabia hii na hii na hii ambayo wewe kama mzazi unakuwa huijui. Badala ya wewe kutafuta ukweli wa kile unachoelezwa, bana mtoto wangu mimi labda ni mdokozi, labda ni ana ubinafsi au hapendi wengine, anapigana na wengine. Badala ya wewe kwenda moja kwa moja kuanza kuitafuta hiyo tabia kama kweli mtoto wako anayo, unamlinda kutokana na yule mtu anayekueleza, ukiamini kwamba kwa kumlinda kwako ndio kumweka salama, lakini kumbe unamtengenezea tatizo kubwa mbeleni. Maana yake akikua atakuwa yeye akijua kwamba mimi ndo mtu pekee ambaye ninapaswa kutunzwa, yaani mimi ndo mtu pekee ambaye watu wanabidi wanaangalia mahitaji yangu kwa ukubwa.
Mm. Mm. Ah, kwa hiyo yani huyo mtu anakuwa anajiona yeye ndo ana deserve vitu vizuri kuliko watu wengine, yaani kwamba yeye ndo the best nini. Okay,
Yaani yeye ndo anaamini yeye vitu vizuri vyote anapaswa avipate yeye.
ni vyake. Mm.
Ehe, na watoto wengine sasa akishagundua kwamba mzazi wake mara zote huwa anamlinda kutoka mashambulizi kutoka nje, anazidisha ile hali ya yeye kuwa anaonekana anaanza kuwa na hali ya kujifanya kwamba yeye ni mnyonge.
Mm. Mm.
Labda akija nyumbani, labda kuna mtu huko nje labda amemwambia bana, au mwalimu amemwambia labda wewe umeharibu kitu fulani, anakuja nyumbani anaweka sura ya huzuni.
Mm. Mm.
Maanake wewe unaanza kuona kama mwanao ameonewa, lakini ukirudi deep down, huyu mtoto ana makosa ambayo ameyafanya, lakini kwa sababu wewe kama mzazi umekuwa ukimlinda huyu mtoto, maana yake kile ambacho unaambiwa aidha na mwalimu au watu wa jamii unaokuzunguka, unaanza kuona kama wanamchukia mtoto wako, badala ya kuona yale madhaifu yake, badala ya kuona kwamba huyu mtu ninachokifanya miaka 20 ijayo kuna bomu nalitengeneza, kuna bomu ambalo likija kulipuka litaleta madhara makubwa sana kwa jamii.
Anaonewa. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kama wazazi, kama walezi, kila unapoambiwa kitu kuhusu mtoto au kila mtoto ambao anataka kuwa exposed na jamii, usimzuie, kwa sababu kule ndo atajifunza namna gani ya kukabiliana na changamoto.
Mm. Mhm.
Mara nyingi sana wazazi wanakuwa wanawazuia watoto wao wasikumbane na dunia, yaani zile challenge za nje ya dunia.
Mm. Mm.
Utakuta kwa mfano watoto wengi wa kike wakiwa umri mdogo au wakiwa hata sekondari, mara nyingi sana wazazi wao wanawazuia wasitoke nje, wakiamini kwamba wanamlinda yule mtoto ili asikumbane na masaibu ya dunia.
Mm.
Lakini kumbuka, huyu mtoto atakapomaliza either form 4 au atakapomaliza form 6, maana yake atakwenda chuo. Kule chuo wewe kama mzazi haupo tena, hauwezi tena kumwambia mtoto usifanye hichi usifanye kile. Na mwisho wa siku sasa, kwa sababu hawa watu walinyimwa uhuru wao wakiwa wadogo, maana yake wanapokuja kuwa wakubwa wanaweza wakaanza kutumia ule uhuru mbaya, kwa sababu anataka kujaribu ajue kwamba hiki kitu kiko vipi.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa sasa kwenye hii Pampered Prince and Princess, mara zote unapomlinda mtoto kutokana na yale masaibu ya nje, maana yake unamtengenezea akili ya kwamba mimi pekee ndio ninayepaswa kupata vitu vizuri, mimi pekee ndio ninayepaswa kutunzwa.
Mm. Mhm.
Umeona? Na hawa watu wanapokuwa wakubwa wanataka kuirudisha hii hali ya kutunzwa kama walivyokuwa watoto.
Okay.
Wanataka hii hali ya kutunzwa irudi, lakini wanashindwa kujua kwamba sasa ule muda ushapita.
Mm.
Anakutana na muda ambao watu ambao hawamjui, watu ambao hawajawahi kufanya nao chochote, ndo anaanza kuwa exposed kwao. Kwa hiyo the more anapokuwa exposed, kumbuka huyu mtu hakufundishwa namna gani ya kudeal na watu tofauti tofauti, maana yake anaanza kuonyesha tabia ambazo si nzuri.
Mm.
Hawezi kudeal na watu ambao hawawezi kwenda na terms zake, na mara zote huwa wanawaona wale watu ambao hawawezi kwenda na terms zao ni watu wabaya.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Lakini kitu kingine ambacho kitakufanya wewe pia uanze kumtambua huyu mtu, uanze kuona kwamba huyu ni pampered prince or princess.
Mm.
Siku zote yaani vile vitu ambavyo wao siku zote kuna vitu wanataka kuvifanya, vile vitu ambavyo wanataka kuvifanya vikiwa vivyo sivyo kama ambavyo wanatamani vile, mara zote kuna vitu huwa wanavionyesha.
Mm. Mm.
Kitu cha kwanza huwa wanaonyesha tabia kama za watoto.
Mm.
Anaweza akasusa kitu, anaweza akanuna, unajua akanuna labda hata wiki nzima.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kuna yaani tabia fulani, au kama hatofanya hivyo basi ataonyesha hasira, yani kitu sio, yani unakuta kile kitu sio halali yake kukipata, sio haki yake kukipata, Anapata on favor, anapata on favor.
Mm. Mm. Mm.
Maana yake kama anapata on favor, yeye ukimnyima anakasirika.
Mm.
Yaani ni kwa mfano
Kwa hiyo anaona tu yani kila kitu kinatakiwa kiwe cha kwake.
kiwe cha kwake. Kwa mfano wewe sasa hivi kuna mtu amekuja anakuomba msaada wa fedha kiasi fulani, alafu ukamwambia bana, mimi fedha sina, yeye anakukasirikia, kwa nini aninyime hela?
Eh. Mm. Mm. Mm.
Hataki kujua kama wewe una kazi na hizo hela zako, una shida kama alizokuwa nazo yeye.
Mm.
Ambacho anakiona ni lazima yeye hitaji lake iliwe satisfied, ni lazima yale mahitaji yake ndio yatimizike.
Mm. Mm.
Kama wewe utakuwa una shida zako, hizo ni za kwako, yeye hazimuhusu. Lakini yeye anachotaka ni kwamba mimi kile nachokitaka kiwe, lazima kiwe.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Hajali sana kuhusiana na wengine.
Mm. Okay.
Everything must flows on them.
Mm. It's about them. Mm.
It's about them. Hata hawa watu pia, kwa mfano ukiwa una labda umepata changamoto, hii hajali kuhusiana na ile changamoto. Unamwambia kabisa bana, mimi nina changamoto fulani.
Mm.
Badala yeye kukusaidia, yeye anataka wewe ndio umsaidie yeye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanaonyesha hali ya hasira, lakini kitu kingine ambacho anakionyesha, kwa mfano atakosa kile anachokitaka, mara zote huwa wana tabia ile, mtu ushasema mtu anagonga meza,
Mm. Mm.
au anaweza akaonyesha dalili kama za kugonga meza na kugonga makofi ya seni, kama hasira fulani anaitoa nje, lakini inatokana nini?
Sasa hasira, okay. Hasira fulani. Mm.
Inatokana na hivyo vitu ambavyo vilitokea huko nyuma kwenye maisha yake ambavyo vimepelekea yeye na awe na hiyo hali.
Mm. Mm.
Lakini pia watu hawa ukikutana nao ni watu ambao ni wajanja, anajua ni namna gani atakufanya wewe uwe umtunze yeye, yaani mara zote anakufanya unajisikia hiyo hali, unaona yeye ndo ana deserve kutunzwa.
Mm. Mm.
Ni wajanja sana, wana hiyo tabia
Okay. Au anakufanya kwa mfano labda uone kwamba yeye anaweza akakupitisha sehemu fulani labda au ana ukuu fulani.
kwamba yes, ana show hiyo superiority.
Aha. Ah, kwa hiyo unafanya tu hivyo for a return someday, lakini kumbe unakuwa slave wake.
Kwamba labda yes, anaweza kukusaidia kuhusu kitu fulani au anaweza kukupa kitu fulani, lakini ukija kuchunguza mahusiano yako wewe na yeye, there is no exchange, it's about one way flow, inaelekea upande mmoja.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Yaani na mara zote wanaweza akakufanya ukafanya vitu, unawapa vitu without wewe mwenyewe kuwa, yani kujijua kwa nini unafanya hivyo, kwa sababu tayari kuna namna walishakuvuta.
Mm.
Kumbuka hizi tabia ni tricky.
Mm.
Kwa hiyo kuna jinsi wao wenyewe wamejifunza namna ya kumuingia mtu, kumtengeneza aonekane yeye ndo anauhitaji, aonekane yeye kwamba ndo anapaswa ajaliwe.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Nakumbuka kama tulivyosema, anapokuwa mdogo anaonyesha tabia ya kuweka sura ya huzuni. Kwa hiyo kuna namna yeye anaweza kaja na story ambayo ikakuvutia wewe kumsaidia.
Mm. Mm. Mhm.
Umeona, anaweza kwambia bana, kodi yangu imeisha, nimeibiwa hela jana, lakini lengo lake wala hata utakuta sio hiyo issue ya kodi wala nini, lengo lake na anataka hela yako, lakini anaipataje?
Mhm. Mm.
Ndio hiyo anatumia tricky kukupata na wewe.
Ujanja, okay.
Okay. Sasa unapokutana na watu wa namna hii, kwanza lazima kama hizo dalili zake uzifahamu, cha kwanza, lakini pia namna uangalie sasa ni namna gani unaweza ukarevoke hii relationship.
Mm. Mm.
Hizi tabia ambazo ni trick ni tabia ambazo huwa zinawaumiza watu.
Mm.
Kwa hiyo ushauri mkubwa sana ambao inabidi watu waushike ni kutokujihusisha na hawa watu, kwa sababu hizi tabia kwanza ni za lazima, yani yeye anazifanya bila yeye kujitambua, anafanya vile.
Mm. Mm.
Lakini pili, inatoka kwenye dark place. Sisi binadamu tuna maeneo mawili, kuna the open place na dark place. The open place ndio hizi tabia ambazo tunazifanya kukiwa hamna certain condition, tunakuwa wapole, tunajali wengine, lakini zile dark character huwa zinatokea pale ambapo sisi tumekuwa exposed in certain situations, kama labda pressure, unakuwa na stress, maybe you are happy.
Mm.
Sasa zile characters zinaanza ku pop up, na mara zote huwa tunajaribu kusema sio mimi, kuna kitu kimenisababisha, sio mimi, kuna Jambo limenipelekea nifanye hivi, lakini deep down ni tabia yako na ni udhaifu wako, ila kwa sababu sasa hujui kama ni udhaifu na tabia yako, unatafuta kitu cha kujifichia mara zote, hutaki kuadmit kwamba haya ni makosa yangu na ni udhaifu wangu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ndo tabia ya kwanza kwa leo. Naenda kwenye tabia ya pili.
Mhm.
Tabia ya pili ni the pleaser.
Mm.
The pleaser ni yule mtu ambaye unapokutana naye au unapokuwa unafanya naye, kwanza wanaonekana ni watu ambao ni wanajali, lakini pia ni watu ambao nice, yani they are so nice.
Mm. Mm.
Umeona? Ehe. Na siku zote hawa watu ni wanaonekana ni watu ambao wanajali, umeona,
Mm.
na wanafurahisha hawa watu.
Mm. Mm.
Lakini ukienda mbali zaidi ukaanza kukaa na hawa watu karibu, kuna vitu vitaanza kukutia mashaka, na hivyo vitu ambavyo vitaanza kukutia mashaka ni kwamba siku zote vile anavyokuambia, kile kitu anachokuambia yeye kama yeye huwa hakifanyi, na kama utawapa watu, labda utampa huyu mtu kazi, hawezi kuimaliza kama ambavyo mlikubaliana.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, utaanza kuona hizo dalili za yeye kuwa anafanya hivyo. Hii tabia ni ya hila, kwa sababu hawa watu wanajua kwamba ni namna gani yeye ajipresent vipi ili wewe usione kama yeye atakudisappoint au atafanya kitu kinyume na makubaliano.
Mm. Mm. Ni mtu mbaya. Okay. Mm. Mm. Mm.
Sasa hii hali inatokea vipi na inatengenezwaje?
Mm.
Hali hii hawa watu utotoni mwao kwanza wanakuwa na wazazi ambao ni wakali na wanawaadhibu kutokana na vitu vinavyofanyika.
Mm. Mm. Mm.
Anaweza akawa anakosea au anaweza asiwe amekosea, lakini mzazi akamwadhibu vikali. Kwa kupitia kuadhibiwa, huyu mtoto anatengeneza tabia ya kuweka uso ambao unamfanya aonekane yeye ni mzuri, au anaanza kudevelop tabia ya kuongea uongo. Anajifunza kuongea uongo ili amplease yule mzazi wake asimpe punishment.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa kwa hiyo hii tabia anaidevelop akiwa mdogo, maanake anapokuwa mtu mzima sasa ndio hiyo anaanza kuionyesha hii tabia. Anaanza kuonyesha tabia ya anaweza akaonyesha upendo, anakuonyesha anajali.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lengo la kukuonyesha haya ni kutokukufanya wewe ukasirike.
Kwa kama vile utotoni alikuwa anafanya vitu, unakuta mamake labda au babake alikuwa anamfokea, kwa hiyo inabidi aanze uongo ili mzazi wake amwone.
Ehe. Amuone hana kosa.
I think yani watu wajifunze sana kwenye hizi tabia zote tulizoongelea hapa zinatokana na malezi mara nyingi, of course ni kwa ajili ya malezi. Sasa kama hivi unavyoona, yani hasa sisi wamama, ukiwa yani una stress zako, yani tujitahidi sana yani kujicontrol jinsi ya kureact mtoto akifanya kitu, tusiwe wakali sana, au kama mtoto unakuta amefanya tu kitu kidogo, mtu analipuka, ndo watu mnaanza kutengeneza characters kama hizi. Yani nahisi na tamani watu wasikilize kwa umakini, waelewe kwamba hii yote hizi tabia zote zinatokana na malezi. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi sana kwenye malezi ili kuepuka na tabia kama hizi. Mm.
Kwa hiyo huyu mtoto akishaanza kudevelop hiyo tabia ya uongo, akiwa mtu mzima anakuwa nayo, na anapoirudia rudia hii tabia inakuwa ndio tabia yake.
Mm. Mm.
Kwa sababu hiyo na hiyo tabia anaionyesha kwa nini? Kwa sababu anataka kuondoa ile hali ya uadui ambayo inaweza ikatengenezeka.
Mm. Mm.
Watu hawa huwa hawataki kuonekana yani always wanataka kuonekana wazuri.
Mm.
Yani akikutana na wewe kuna namna atajipresent kwako, atakuelezea vitu kutokana na anakutana naye.
Mm.
Alafu akija kwangu mimi pia, kumbuka ni issue inahusiana mimi na wewe, Manake atajipresent pia kwangu in the way kwamba itaonekana yeye
Mm. Hana tatizo na wewe.
hana tatizo na mimi, lakini deep down hawa watu kisirisiri huwa wanatamani kuwadhuru watu ambao wako nao karibu.
Mm. Mm. Mhm.
Kisirisiri hawa watu wana hiyo tabia, wana tabia ya kutaka kuwadhuru watu ambao wako karibu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani unakuta wewe una rafiki yako ambaye ana hii character, anaanza kukwambia kitu.
Mm.
Kwa mfano, anaweza akwambia bana, mahusiano wewe uliokuwa nayo hayana faida kwako wewe, kwa hiyo wewe cha kufanya achana na huyo mtu, nenda kwa mwanaume mtu mzima, atakupa mapesa, atakupa unachotaka, maisha yako yatakuwa marahisi.
Mm. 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 Mm.
Lakini deep down ndani yake anataka akudhuru na anataka achukue kile ulichokuwa nacho.
Mm.
Haishi tu kukudhuru, anachukua.
Mm.
Maanake wewe ukiachana na huyo mtu ambaye uko naye, maanake yeye atakuja kuwa na mahusiano naye.
Mm. Okay.
Umeona? Kuna picha moja ilionekana mwaka jana nadhani.
Mm.
Ile picha ilipigwa, picha kwanza ilipopigwa,
Mm.
kuna bwana mmoja alionekana amepiga picha amefunga ndoa.
Mm.
Na katika ile ndoa walikuwa na kuna rafiki yao ambaye alikuwa ni mwanasheria, mdada alikuwa mwanasheria.
Mm. Mm.
Sasa yule mdada mwanasheria, kukatokea ugomvi baina ya yule mwanaume na yule mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo alisimamia ile kesi alikuwa ni yule mdada mwanasheria.
Mm.
Akasimamia kwamba wale watu waachane.
Mm.
Lakini after few months ikaja ikaonekana picha za yule dada akifunga ndoa na yule mwanaume.
Okay. Mm.
Ndo wanakuwa hivyo, yani kuna namna anakuingia, anakushawishi, and then ukishaharibikiwa yeye ana take advantage kwenye hiyo hali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo the pleaser ndivyo alivyo.
Mm. Mm.
Au watu wa namna hii utakuta labda wewe unajiandaa au mimi najiandaa nitoke na rafiki yangu, au kuna mtu labda una miadi naye, mwambie bana saa 10 tutakutana, anakwambia sawa.
Mm. Mm. Mm.
Ikifika hiyo saa 10 anakwambia niko karibu tu hapa, lakini utakuta huyo mtu hata kujiandaa hajajiandaa.
Mm. Alafu watu wengi wako hivyo sana.
Utakuta huyo mtu hata kujiandaa hajajiandaa, lakini anakwambia vile ili wewe usikasirike, ili anaona sasa kwake yeye, kwa sababu anakwambia vile ili usikasirike, na anahisi kwamba ana buy time, lakini moja kwa moja anakufanya wewe unakasirika na unaanza kuona huyu mtu ananiona vipi, ananiona labda mimi ni mtoto au anaona ni mjinga, labda ili eneo kutokea saa 10 kuja saa 11.
Mm. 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 Unakasirika. Yes. Mm. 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 Mm.
Umeona? Kwa kuanzia pale kwanza na wewe unaanza kuanza ku develop sense ya kwamba huyu mtu ni muongo.
Mm.
Na of course ni kweli hawa watu ni waongo.
Mm. Eh. Mm. Yes. Mm.
Yaani hawa watu ni waongo kwa sababu kila anachokwambia anakwambia ili wewe usikasirike.
Mm.
Unajua unaweza kawa wewe unakosea, unafanya kitu kimakosa, lakini huyu mtu anakwambia hujakosea.
Mm.
Unaona? Na mara nyingi sana viongozi wetu wa nchi au viongozi wakubwa labda kwenye maofisi au katika jamii huwa wanaanguka sana kwa hawa watu.
Mm.
Hawa watu wamekuwa ni watu ambao wanawasifia sana, lakini si kweli, anachokwambia si kweli.
Mm. Mm.
Anajua kabisa umekosea, anajua kabisa unachokifanya sio sawa, lakini kwa sababu ananufaika na wewe anaamua kukudanganya.
Mm. Mm.
Siku hizi kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu wanajiita machawa.
Mm.
Hawa watu ndio watu wa namna hiyo.
Mm. Mm. Wanafiki.
Hawa watu ukija ukakaa nao pembeni ambapo hamna kamera wala mic, utawasikia wanachokizungumza.
Eh. Mm.
Yaani ni tofauti sana na kile wanachokiongea wakiwa mbele za watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii ni tabia ambayo ni very trick na mara nyingi imekuwa ikiwaumiza sana watu.
Mm.
Kwa hiyo watazamaji ni wapende sana kwa pay attention na kuwa makini na watu. Hizi tabia kama anavyosema huwa hazijirudirudii.
Mm.
Narudia mara chache sana. Utakuta labda una event yako mara moja kwa mwaka, utakutana na huyu mtu mara hii, kwa maana yake akishakufanyia mara moja utasahau, and then next time tena itatokea kitu kingine, utasema bana, hawezi kufanya tena kama alivyofanya kule nyuma, lakini trust me, huyu mtu atarudia tena hii tabia.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Ehe, na mara nyingi mi napendaga sana kusema mafundi cherehani ndo wana hii tabia sana.
Eh, kwa kweli eh.
Utakuta labda wewe una sherehe yako, unamwambia fundi cherehani, nitengenezee nguo yangu labda tarehe 19 naitaka kwa sababu na shughuli yangu, lakini wewe mpaka kufikia saa 10 jioni utakuta ile nguo hajaanza kuitengeneza.
Mm. Mm.
Umeona, ukienda pale sasa utakasirika, utanini, lakini yeye alikuwa anahisi akikuplease ndio kumbe una buy time.
Mm. Mm. Mm.
Ukweli utakuja kujulikana tu. Kwa hiyo it's better umwambie mtu ukweli, bana, saa 10 siwezi kufika, saa 11 nitakuwepo hapo.
Mm.
Ni rahisi kwa mtu kujiandaa kisaikolojia, bana, ngoja nifanye mambo yangu taratibu na nini, ili niweze kukutana na huyu mtu. Kwa hiyo hii ni tabia ya mtu anaitwa the pleaser. Tuwe makini sana na hawa watu, kwa sababu wao ni watu hatari sana, kwa sababu kuna kitu unaweza ukawa ukifanya sahihi, yeye akakwambia unakifanya sahihi.
Mm. Mm. Mm.
Inaweza ikawa wewe unamkosea mtu, yeye akakwambia wewe huyu mtu ndo anakukosea.
Mm. Mm.
Unaweza ukawa unaharibu huyu mtu, yeye akakwambia unatengeneza.
Mm.
Kwa hawa watu ni makini sana kuwa nao, kwa sababu any mistake utakayoifanya kwa kuwasikiliza hawa watu utajikuta umetumbukia shimoni.
Mm. Mm.
Na kama unavyosema, hii sisi wa Tanzania tunayo sana.
Mm. Kwa kweli.
Hatuna utaratibu wa kuambiana ukweli, hatuna utaratibu wa kuelezana kwamba hichi kitu hakiko sawa.
Mm.
Tunaogopa kuambiana ukweli.
Mm.
Mimi kama nimekosea, badala ya kuja kusema mimi sina shida na wewe, it's better uniambie ni kwamba kuna shida ili nijireflect. Umeona?
Mm.
Though sasa usiende kumwambia mtu kitu in the way kwamba itamfanya akuone wewe ni mtu mbaya, no.
Mm. Mm.
Mweleze in the way atakuelewa, friendly way.
Mm.
Sio kwamba ukija no, hasira ukaonyesha hasira zako ndio mtu atakuelewa.
Mm. Mm.
Hapana, mtu atakuelewa pale ambapo wewe unamwelewesha, mnaeleweshana.
Mm. Mm.
Umeona?
Yaani unajua ulivyoongea hivyo imenikumbusha story fulani hivi.
Mm,
Actually ni mtu tulikuwa tunamfahamu.
mm,
Alikuwa na urafiki na mwenzake huyo mtu mwenye hiyo character ya pleaser.
mm, mm,
Yaani ni mtu wa design hiyo hiyo.
mm,
Nitakuwepo, nitakuja, labda unamwambia tunakutana saa ngapi, anakwambia saa 6.
mm,
Saa 6 ikifika mwenzio ndo kwanza nini anaamka, we labda umeshafika kwenye eneo.
mm,
Ehe. Anakwambia subiri, ndo nakaribia kufika, ndo nini, yani ndo ana characters kama hivyo. Sasa huyo mdada alikuwa na rafiki yake, walikuwa wako very close. Ulivyosema kuhusu hao watu pia wana kama katabia fulani cha hila.
mm,
Ehe. Of course yule dada alikuwa yuko hivyo, alikuwa ameanza kumwonea wivu mwenzake, rafiki yake, akaanzaga tabia sasa yule, si unajua wale huku wa Afrika mambo yale ya kishirikina shirikina, ilikuwa akienda kwa mwenzake yani, okay, huyo mdada huyo mwenye huyo pleaser, rafiki yake alikuwa akija kumtembelea mara nyingi, unakuta hata wanaweza wakawa watu wengi, ila anashangaa kiatu chake kinakuwa kinapotea.
mm, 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 mm,
Umeona? Ehe, yani hiyo scenario sasa siku ya kwanza kiatu kikapotea.
mm,
Yule pleaser akamwambia rafiki yake kwamba nini, ah, huku kuna wezi sana maeneo ya hapa, kwa hiyo nini watakuwa nini kimeibiwa.
mm. Kimeibiwa. Mm,
Ehe, lakini kumbuka hapo kulikuwa kuna watu kama nane, lakini ni cha kwake tu kimeibiwa.
mm, mm,
Siku nyingine tena huyo pleaser akawa na rafiki yake, kiatu tena kikapotea. Akasema si unajua tena huku watu wanaiba. Siku ya tatu sasa yule mdada ndo akagundua huyu rafiki sio mwema.
mm,
Ukijumlisha akaanza kugundua kwamba hizo tabia za uongo uongo, alafu kuna chembe chembe za wivu mtu anakuwa anazionyesha.
mm,
Kwa hiyo akahisi hapa kuna shida.
mm.
Bahati nzuri yule dada akatambua hivyo, akaachana na yule mdada mapema, akaachana urafiki na huyo pleaser mapema. Mm.
Ah, sawa. Tena uzungumza mfano na mimi nimekumbuka mfano wangu.
Mm.
Ilikuwa 2013 kama sijakosea,
Mm.
ndicho ndo nilikuwa kipindi hicho nilikuwa nimeanza anza na kutafuta tafuta kazi.
Mm.
Sasa kuna ndugu yetu mmoja alikuja nyumbani akaniambia, akanikuta sasa pale nimekaa sina kinachofanya, unajua tena ule umri wa teen.
Mm. Mm. Mm.
Akaongea na baba pale, akamwambia baba, bwana mdogo wangu naona amekaa hapa hana anachofanya, kwa hiyo hebu mwambie aje sehemu fulani, sitataja mkoa husika sababu yes.
Mm.
Akaniambia mdogo wangu aje mkoa fulani, alafu mi nitampokea, alafu nitamsaidia hicho anachotakiwa kusaidiwa, atapata tu sehemu ya kujishikiza na kufanya kazi.
Mm.
Basi mimi Nakumbuka nilipewa hela na nini, nikaambiwa sasa niende kwa, nikapanda basi nikaenda mpaka kule. Kwa hiyo nilipofika sasa pale, yule mtu akaniambia njoo mpaka sehemu fulani.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikapanda daladala pale nikaenda sasa pale. Kwa hiyo pale aliponiambia nishukie, sasa nilifika kama mida ya saa 8 maeneo yale.
Mm.
Kwa hiyo sasa nikawa namtafuta sasa. Kwa bwana, mimi nimeshafika ile eneo, niambia nisubiri nakuja. Nikaenda saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 mpaka saa 1 simu ikawa haipatikani.
Mm. Mm.
Alafu kumbuka lile eneo ni mgeni, sifahamiani na yoyote.
Sasa Mm.
Bwana Mungu alivyokuwa wa ajabu sana.
Mm.
Yale maeneo nilikuwa nimesimama, alipita ndugu yangu ambaye ananifahamu.
Mwingine.
Yeye akaniona, sasa akashangaa, kuna mtu amesimama pale alafu ni kama anamfananisha, amekujaje huku, hii imetokea tokea imani pana kwa umbali, kwaje imetokea tokeaje na nini, ndo akanifuata.
Mm. Mm. Mm.
Akasema mbona kama fulani. Basi ndo nikamwambia kweli ni mimi.
Mm.
Vipi unasubiri nini hapa? Nikamwambia bana, kuna mtu ameniambia, akaniambia si yule sio mtu wa kuaminika kabisa.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo the pleaser, unaona namna ambavyo mimi kama nisingekutana na yule ndugu yangu pale
Mm. Ingawa ni shida.
kwenye shida kubwa,
Na unakuta huyo mtu labda amekualika uende kwake, afu hata sehemu ya kulala hana.
hana, yani yeye alichokuja pale at that time kweli nilikuwa na wakati mgumu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa katika ile wakati mgumu yeye alihisi akiongea vile ndo atakuwa ame please mimi kama nitasaidiwa, shida zangu zitakwisha, lakini kumbe deep down hakuwa na hicho kitu ambacho alikuwa anajinaji nacho.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo no, the pleaser, unaona namna gani ambavyo wanakuwa, na kuna namna anaweza akakusukuma kwenye engo ambayo wewe mwenyewe ukashindwa kurudi.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Tabia nyingine, tabia ya tatu ambayo kwa leo tunaizungumzia ni tabia ya Mwokozi au the Savior.
Mm.
Siku zote unapokutana na hawa watu utajihisi mwenye bahati kukutana na huyu mtu, kwa sababu huyu mtu atakusave from your troubles and problems, yani matatizo yako the more alivyo unajihisi una bahati kwa sababu unakutana na mtu ambaye anaweza akatatua, anaelewa shida yako.
Mm. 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 Mm.
Na hawa watu unapokutana nao wanaonyesha hali ya kupenda kukusaidia, kupenda wanaelewa matatizo yako, wanaelewa wewe unataka nini. Umeona, hawa watu kwanza wakikutana na wewe wanajua kabisa huyu mtu anahitaji msaada.
Okay.
Alafu akishajua kabisa huyu anahitaji msaada, kwanza anaanza kukusoma wewe ni mtu wa aina gani.
Mm. Mm.
Akishakujua wewe ni mtu wa aina gani, analeta mikakati ya kuanza kukuingia wewe.
Mm.
Umeona? Na kama ana mikakati ya kukuingia wewe, maana yake sasa anaanza kukumeza, anaanza kukufanya wewe uingie na akuvute kwake sasa, ili uone kwamba hii ni mtu ambaye ana msaada kwenye maisha yako. Mara nyingi hawa watu anakujua kabisa Husna, wewe na mume wako hamko kwenye masikilizano mazuri, uhusiano wenu unataka umetetereka.
Mm.
Akishajua kabisa huyu mtu uhusiano wake umetetereka, atajisogeza karibu yako. Akishajisogeza karibu yako, ataanza kukuambia vitu ambavyo, au anaweza akaanza kukupa misaada ambayo wewe utaanza kuona huyu ni mtu mwema, huyu ni mtu ambaye amekuja maishani mwangu kuleta msaada fulani.
Mwema. Mm. Mm.
Umeona, amekuja kunisaidia katika changamoto zangu nilizokuwa nazo. Kwa hiyo kupitia wewe kuonyesha ile tabia, utaanza kuvutika na huyu mtu, utaanza kujisogeza na kuwa karibu yake.
Mm.
Umeona? Lakini kadri mnavyoanza kwenda na kuendelea mbele, utaanza kupata walakini kwenye tabia yako, kwa sababu
Mm.
wewe si una changamoto kwenye mahusiano yako.
Mm.
Huyu mtu hatotaka kwanza, cha kwanza akianza kuona unataka kujitegemea, Hataki, na hataki ufanye vitu wewe peke yako.
Mm. Mm.
Ndio hiyo sasa, akishaanza kuona wewe unaanza kupatana na mtu wako, utaanza kukuta anakuelezea vitu ambavyo vitakufanya wewe uanze kurudi kwenye ile hali ya mwanzo ambayo ulikuwa nayo.
Mm. Mm.
Umeona? Au basi ukiachana na masuala ya mahusiano, huyu mtu labda alikuwa anakusaidia, unaishi kwake, anakusaidia, kuna baadhi ya vitu unavipata kutoka kwake.
Mm. Mm.
Huyu mtu hataki wewe uende zaidi ya pale ulipo.
Mhm.
Yaani anataka wewe umtegemee, uwe dependence kwake.
Mm.
Hataki wewe uwe independent. Anakusaidia kitu lakini hataki wewe ujitegemee.
Mm.
Kwa mfano sasa hivi mimi mtu akanipa au nikute mimi labda ndo savior, nikampa mtu mtaji, sitotaka biashara yake isimame, nataka kila muda nimuongezee hela, nimuongezee hela.
Mm. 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 Yaani akutegemea, yaani unakuwa unapata ni kama power, eh? Unapata nguvu fulani ina control.
Inanipa power na control. Ndo, kuna wimbo mmoja nadhani aliimba Bahati Bukuku, na huu msemo watu wanautumia sana: unapoanza mafanikio watakutia moyo,
Mm. Mm. Ukianza safari.
ukianza safari watakutia moyo, unapoonyesha mafanikio watainua vikwazo.
Mm. Mm. Vikwazo.
Sasa ndo hawa watu the savior.
Mm.
Savior anapokutana na wewe, wakati pale unapoanza atakupush kuonyesha kwamba inawezekana, lakini unapoanza kuachieve zile milestone, anaanza kutaka wewe urudi chini.
Mm. Mm. Udidimie. Mm.
Nataka urudi chini kwa sababu you are out of control.
Mhm.
Si umeelewa?
Mm.
Utakuta kama ni mwanamume ana mke wake, mke wake amesoma tu vizuri, hataki mke wake afanye kazi.
Mm.
Kwa sababu gani? Anataka everything adepend kwake, the sense of control.
Provide yeye. Mm.
Wengine wanajifichia kwenye vitabu vya dini, kwamba dini imesema labda mwanamke ni pambo la nyumba, au mwanamke hajatajwa kwenye shughuli za kimaendeleo za kwenye hivyo vitabu vya dini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa unakuta yeye anatumia vile vitabu vya dini kujaribu kumwambia huyu mwanamke kwamba wewe baki nyumbani, usifanye kazi, mimi nitakutunza.
Mm.
Au anaweza akamwambia kwa mila na desturi zetu mwanamke anatakiwa amsikilize mwanaume, baki nyumbani. Lakini
Hivyo wanaume wa design hiyo hawawazagi labda kwa mfano anaweza akafa au akapata shida, alafu mke wake labda huenda angemwachia aende kazini, angesaidia labda familia.
hii tabia you are possessed, ni tabia inakupossess.
Mm. Mm.
Maanake kitu ambacho hakikudhuru wewe huwezi ukahisi matatizo yake, au kama kitu kinakudhuru polepole huwezi ukagundua matatizo yake.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa?
Mm.
Kwa maana yake ili wewe uone matatizo ya kitu fulani, mara zote ni lazima ya kudhuru wewe.
Okay.
Maanake yeye wewe akifariki na watoto wakawa wanateseka, yeye hayupo.
Ah, yani none of their business. Okay.
Yani hiyo yeye kwake anachojali ni yeye, wewe uwe mtegemezi kwake, yani umtegemee yeye kwa kila kitu, hataki wewe ujitegemee.
Aha. Okay. Mm.
Kwa hiyo it's about control and power.
Mm.
Sasa hii tabia inazalishwaje?
Mm.
Huyu mtu akiwa mtoto, kitu ambacho anakutana nacho kutoka kwa wazazi
Mm.
au kwa familia, mara zote yeye anageuka kuwa caregivers wa familia.
Mm.
Yeye ndo anachukua jukumu la kuitunza familia.
Mm.
Mara nyingi sana hii tabia mimi nimeiona sana, hasa watoto wa kwanza wanakuwa nayo hii, sababu yeye ndo wa kwanza, ataambiwa hakikisha wadogo zake wamekula, wameenda shule, wamefika, wame this and those.
Mm.
Kama wewe ni mkubwa kwenu unaweza ukaelewa hichi kitu, yani ni tofauti sana na wale wadogo.
Mm.
Kwa hiyo wewe unaambiwa ni kama the leader. Of course mara nyingi hawa watu wanafanikiwa kwa sababu ya hili jukumu wanalopewa.
Mm.
Wanaanza kubeba majukumu tokea wakiwa wadogo.
Wadogo, okay.
Wanajua kabisa hakuna mtu ambaye anaweza akatake care mahitaji yao, hakuna mtu ambaye anaweza akawatimizia kile ambacho wanakitaka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo the only way ni wao kupambana na kwenda mbele, ni kushindana na hizi changamoto ambazo, lakini sasa kinyume chake wanatengeneza tabia ambayo Huyu mtu akija kuwa mtu mkubwa, akija kuwa mtu mzima, ataanza kuumiza wengine na anaweza akakuumiza na wewe.
Mm. Mhm. Mhm.
Yani utakuta kama ni mtoto ameshafanikiwa amepata kipato, maana yake anaweza akaanza kumtaka mzazi wake asisikilize watoto wengine, amsikilize kwa sababu nini?
Mm.
Mimi ndo provider. Kwa hiyo mimi kama ndo provider I have a say here, na yoyote atakayemdefy huyu mtu ataonekana ni mbaya.
Mhm. Mhm. Ni mbaya, okay.
Umeona, kwa sababu hataki wewe ujitegemee. Kwa hiyo wakiwa watoto hawa watu huwa wanatengeneza hiyo pattern, hiyo tabia.
Mhm.
Umeona, kwa hiyo wakiwa wakubwa inaanza kuonekana na kwa mfano ndio hiyo, labda mtu yuko kwenye familia ambayo wazazi labda ni wametumbukia kwenye ulevi uliopitiliza, kwa mtoto anachukua jukumu labda la kuuza vitumbua au kuuza chochote kile au kwenda kuokota makopo au kufanyaje ili atake care ile familia.
Mm. Okay. Sawa. Eh.
Umeona? Sasa mwendelezo wa dalili nyingine ambazo unaweza ukaziona, hawa watu ambao ni savior mara zote huwa wanaridhika pale ambapo wanamsaidia mtu, pale ambapo anakufanya wewe labda kuna anakurescue from a certain situations.
Mm. Mm.
Yani labda sasa hivi hapa upate taarifa labda kuna majambazi wanataka kudhuru au achana majambazi, labda unataka kukamatwa na mamlaka ya usalama kwamba kuna kosa umefanya, na anajua kabisa wewe umekosa, anajua labda umeua,
Mm. Mm. Mm.
umeona? Kwa anakuambia wewe bwana mhusika bwana, sasa bwana wanakuja kukamatwa. Yaani askari pia unakuta bwana askari anakuambia bwana hapo tunakuja kukamata, kwa hiyo cha kufanya wewe kimbia.
Mm. Mm.
Kwa sasa satisfaction yake wewe ukikimbia, wale watu wakaja wakakukosa, yeye anajisikia
Mm. Mm. Yaani ametoa msaada.
na anataka sasa na anataka wewe utakapoondoka, yani kila unapopita useme kama sio fulani mimi leo ningekuwa, sijui umeelewa.
Mm. Ah, okay. Mm.
Na pia wanajisikia vizuri wakiwa caregivers, umeona?
Mm.
Akakusaidia kwenye, amekusaidia hela, amekupa nguo, na anataka akikupa kitu kitumie, yani aonekane, yani mimi kwa mfano mtu amekununulia labda cheni, amekununulia gari, anataka kuona unaendesha gari lake, ile cheni uivae.
Mm. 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 Mm.
Kama ni hereni unamkununulia, unatakiwa sasa pale ndo anasikia satisfaction.
Mm.
Usipovaa anaweza kaleta hadi ugomvi, kwamba nimekununulia vitu vingi tu unaviweka ndani uvitumii.
Mm.
Unasikia kauli kama hizo. Kwa huyu mtu ana hilo tatizo, tatizo la yeye kutaka kuwa mwokozi, kuwasaidia watu.
Mm.
Umeona? Sasa hapa watu wanaweza wakajiuliza, kwa ina maana kila mtu anayetusaidia ni savior?
Mm.
Hapana.
Mm.
Ukitaka kumgundua kwa urahisi sana huyu mtu, kati ya mtu ambaye anatoa msaada alafu na huyu mtu ambaye ana hii character.
Mm.
Mtu ambaye anatoa msaada mara zote akishakusaidia mwanzoni anakupush ufike kwenye potential yako.
Mm.
Umeelewa? Sio mbaya tu kusaidia, ila angalia sasa, huyu mtu akinisaidia anatamani nifike na kukutaka, au anatamani amenikia, kuna level fulani ameiweka ambayo hataki mimi nivuke.
Mm. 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 Au kuna wale ndugu kwenye, kwa mfano watu ambao wanatafuta tafuta kazi, unakuta mtu anataka kukusaidia ili yani aseme yani huyo bila mimi asingekuwa hapo. Mm.
Sasa huyo ni savior, maanake alikuwa amekusaidia lakini hakutaka ule msaada wake, yaani uvuke, yaani ujiende, siku hizi tunasema kujiongeza, yaani unapewa hatua fulani alafu wewe unaenda zaidi ya pale.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, watu hawataki.
Mm.
Anakusaidia kweli, lakini kukusaidia kwake hataki uende beyond kile anachokusaidia, ili kwa sababu anaamini wewe ukifanikiwa zaidi utakuwa out of control.
Mm. Mm.
Sio, umeelewa?
Mm. Mm.
Nowadays umekuwa ukisikia sana kwamba wanaume wanasema hatuwezi kumwoa mwanamke ambaye amesoma sana au mwenye kipato kikubwa kuliko mimi, kwa sababu anajua kabisa siwezi nikamcontrol huyu mtu.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo ili sasa nipate mtu wa kumcontrol, nitamuoa mtu ambaye ana elimu ndogo, ana uwezo mdogo, Ili niwe namprovidea kila kitu, ili niweze kumwambia hapana, hapa usifanye, hapa fanya.
Mhm.
Anakupangia sasa cha kufanya. Na huyu mtu the savior ukiondoka kwenye maisha yake huwa analeta ugomvi, kwa sababu anaona kabisa sasa huyu mtu namluzi, nani mwingine ambaye nitakuwa anaweza kumcontrol?
Mm.
Sababu anakucontrol kupitia resources alizokuwa nazo.
Mm. Mm.
Ndio ile utakuta labda mtoto amemaliza chuo, wazazi hawataki ajitegemee, yaani wanataka muda wote mtu akae nyumbani.
Mm. Yaani uwepo tu kama
Lakini unapata nini kwa wewe kuwepo pale?
nothing.
Hamna. Unaendelea vipi? Hamna. Anachotaka basi yeye awe na control over you.
Mm.
Akishakuwa na control juu yako yeye, basi yeye ameridhika.
Mm.
Na watu wote hawa ukitaka pia dalili nyingine ambayo utaweza ukaigundua ni kila mtu ambaye yeye alikuwa chini yake akifanikiwa au akitaka kwenda kwenye hatua nyingine, mara zote huwa ana crash.
Mm.
Anasema hicho hakipo hivyo, ni kibaya.
Mm.
Kwa mfano labda ulikuwa kwenye kampuni yake, ulikuwa unafanya kazi kwake, ukaondoka, anaanza kusema huyu atakuwa tu atafilisika, yes.
Mm. Mm. Hataki kuamini kwamba mtu unaweza bila yeye.
Yes, unaweza kujitegemea bila ya yeye.
Mm.
Tabia ya mwisho katika tabia zote ambazo tumeongelea ndani ya wiki hizi tatu ni tabia ya easy moralizer.
Mm.
Ni wale watu ambao wana tabia ya kushusha watu morali.
Mm.
Hivyo. Sasa kuna vitu huwa wanavionyesha.
Mm.
Hivi vitu mara zote huwa wanavionyesha, ila si huwa tunavipuuza.
Mm.
Hawa watu huwa wana tabia, ikitokea siku zote kwanza wanalipuka, watu wa hasira, onyesha hasira hasa pale panapotokea mtu ameonewa.
Mm. Mm.
Umeona? Mtu yeyote akionewa, wao huwa wanalipuka na kuonyesha hasira zao.
Mm. Mm.
Sasa huyu mtu akilipuka na kuonyesha hasira,
Yaani anayeonewa ni yeye au anamwonea?
mtu mwingine anaonewa, inaweza kuwa hata ni yeye, labda umemkosea kitu kidogo tu, labda kama mke amemkosea, ameongeza chumvi kwenye chakula,
Eh. Mm. Mm. Mm.
ni kitu cha kawaida yani kwa mtu. Huwezi kukaa kila siku ukawa na consistency ile. Kuna siku tu wewe mwenyewe
Bahati mbaya ukazidisha.
utateleza. Sasa kuteleza kwako kule yeye hakuchukulii hivyo.
Mm.
Sasa ukuta na mara zote hawa watu wanafanya hivi vitendo wakiwa na watu, yani sasa ukuta labda marafiki zake wamekuja au labda watoto, umeona.
Mm.
Sasa wakati mnakula mnaanza kusikiana anaongea kwa hasira, yani kila siku wewe unamzidisha chumvi, unataka tufe na sukari na nini. Kwa hiyo yani anakuonyesha you are unjust, yani
Mm. Mbele za watu ili akudidimize.
akudidimize uonekane wewe haufai, umeona?
Mm. Mm.
Yani uonekane wewe haufai. Na mara zote tena sisi tunavutiwa na alafu naona sana relentless labor, umeona?
Mm.
Kwa mara zote sisi huwa tunavutiwa na watu namna. Unajua siku zote sisi tukipata watu wa kuzungumza matatizo yetu, kama sisi hatuna nguvu ya kuzungumza, mara zote huwa tunavutiwa sana na watu wa namna hiyo.
Mm. Mm.
Mara zote huwa tunawapenda watu wa namna. Lakini nikupe angalizo, ukiona huyu mtu amemblast out mtu mwingine, jua na wewe kuna siku yako inakuja.
Mm. Mm.
Ukiwa naye karibu utakosea kitu, kwa sababu hii ni tabia ambazo ni uncontrollable. Utakuta siku umekosea, haujui, akuta
Mm.
amelipuka, ame raise voice, umeona, ukaanza kushangaa, maana kitu chenyewe ni kidogo, kwa nini ameonyesha hali ya kunididimiza hivi, kuniambia vibaya kiasi hichi, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Lakini ni kwa sababu hiyo tabia iko ndani yake na ni uncontrollable, na yeye anafanya kwa kutokujua, inamcontrol ile tabia, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo utaanza kuona hiyo hali, utaanza kuona hiyo hali ya yeye kuwa hapendi hiyo injustice, hapendi injustice.
Mm.
Ukichunguza sasa kwa makini huyu mtu
Mm.
mara zote utakuja kugundua ile hali ya uhaki ambayo yeye anaionyesha ina uwalakini ndani yake.
Mm.
Yaani haiwezekani leo hii mimi nikija kwako tu kuna mtu namuongelea vibaya. Ina maana huyu mtu kweli kuna kitu hakifanyi vizuri. Sasa saizi wapinzani wa serikali, serikali ikijenga barabara mpya ambayo kwa na vumbi, ikajenga barabara ya lami, wakasahau kuweka vibao barabarani. Wale jamaa wanasema unaona, wamejenga lami lakini hamna vibao vya barabarani. Umeona? Lengo ni kuonyesha kile yule anachokifanya hakiko sawa.
Kuwadidimiza. Yes, okay.
Sijui umeelewa. Yes, kama unavyosema kudidimiza. Lengo yeye ni kuonyesha kabisa hichi kitu hakiko sawa. Umeona? Hataki yani ionekane ni kitu ambacho kimefanyika kwamba tunapongeza kwa kujenga lami lakini mmesahau kuweka vibao. No, yeye akija ni hakuna kazi iliyofanyika, hawajaweka vibao, haoni gharama iliyowekwa pale kutengeneza ile lami. Yeye anachoangalia ni vile vibao kukosekana. Kwa hiyo anafanya lile tukio zima lote lionekane ni la hovyo. Umeona? Kwa hiyo wanaonyesha hiyo wanaonyesha wana haki, lakini ukichunguza kwa makini utakuta ile haki yao ina walakini, haiko sawa.
Okay.
Sasa hii tabia inajengwa vipi? Inatokea wapi? Hii tabia mara nyingi inajengwa kwa wazazi au walezi ambao watoto wakiwa wadogo, vile vitu ambavyo wanavipenda au zile furaha ambazo wanapenda kuzipata, wazazi huwa wanazikosoa, wanazielezea vibaya, na muda mwingine wanamnyima ile haki yake ya kupata kile kitu.
Okay.
Mtoto labda anapenda kuogelea, mzazi utakuta anamwambia hakuna kuogelea, kwa sababu ukienda kuogelea kwenye ziwa kule kuna vichocho, kuna nini, umeona? Kwa anakuwa yule mtoto akibeba ile tabia. Shida sio kuogelea, anaanza kukuelezea kwamba kuna kichocho mule. Maana yake ukienda utapata, kwa mtoto anakuwa anajua kabisa hata kama kitu ni kizuri, lazima nikiwekee ubaya, lazima nikaweke hali mbaya.
Ah, okay, sawa.
Umeona? Na mimi labda nikuelezee, mara nyingi sana hawa watu, kwa mfano sasa hivi hapa akaja mtu akaanza kumwelezea mtu in positive way kwamba huyu mtu anafanya kitu fulani na kitu fulani positive, yule mtu hataishia pale. Wewe unaona tu anafanya labda kuhusiana na issue fulani, mbona yeye ana ubaya wake huu fulani. Hataki kutizama ile positivity ya yule mtu anayoitoa.
Yaani ni mtu wa kuongeza tu ubaya.
Yani ubaya ule kwamba huyu anachokifanya anajua kabisa ni kizuri, lakini anaitafutia ubaya, akitengeneza hichi kitu kionekane hakifai, akipe jina baya kionekane hakifai.
Au unakuta mtu amebadilika. Hii tabia yani watu wengi wanayo, wanapenda kukosoa sana watu, especially akikuona uko umeendelea, uko sehemu fulani, utasikia ah, yule bwana alikuwa malaya by the way, lakini wewe mtu tayari
Umebadilisha tabia, umeona?
umeshabadilika. Au huyu alikuwa nini? Ah, alikuwa mwanaume analewalewa tu, kumbe baadaye ulikuwa umebadilika.
Yaani ukuta
Hataki kuona kwamba umeendelea, umekuwa umebadilika, una maendeleo, yeye hataki, anataka tu ubaki kwenye ile picha ya ubaya.
natoa mfano huu ni mgumu kidogo. Juzi wakati naangalia taarifa ya habari, nikaona kuna habari moja ya rais wa nchi fulani anamwelezea rais wa nchi nyingine kwamba ni hakufaa yeye kuwa rais. Anasema kwamba yule mtu wakati akiwa ujana wake kuna kazi alikuwa anapewa alikuwa hawezi kuzitimiza. Kwa hiyo inawezekanaje aje apewe majukumu makubwa kama ya urais hapa anaweza akamshinda. Lakini huyu rais anashindwa kuelewa kwamba watu wana uwezo, ukishajijua changamoto zako ni rahisi wewe kujikosoa na kuanza kufanya upya.
Na kubadilika.
Umeona? Unaweza ukapunguza madhara ya kile labda ulichokuwa unakikosea. Ukaja kugundua mimi kwa tabia yangu ya uvivu siwezi kufika popote. Kwa lazima nibadilishe tabia yangu ili niende mbali. Kwa hiyo unajikuta wewe taratibu taratibu unabadilika. Lakini sasa ile jamii inayokuzunguka haioni kama wewe. Wataeleza sawa, anafanya hichi anafanya kile, lakini ana udhaifu huu.
Tulisoma naye yule, alikuwa hivi.
Unakuta udhaifu hauhusiani na kile unachokifanya.
Umeelewa?
Yeah.
Haina
Yaani mradi tu wakutie doa. Mm.
yani uhusiano wa moja kwa moja haupo.
Mm. Mm.
Umeona? Labda wewe nakumbuka tukiwa tunasoma sekondari ile, nakumbuka kuna dada mmoja alikuwa very bright darasani, ndio alikuwa anatuongozea darasa, ni primary.
Mm. Mm. Mm.
Sasa watu badala ya yule dada of course alikuwa ameanza mahusiano akiwa mdogo, badala ya watu kutizama ile hali yake kufanikiwa kuwa na uwezo mkubwa darasani, walikuwa wanamwataki kutokana na tabia yake.
Mm. Mm.
Hawaangalii ule ubora wake wa darasani.
Mm.
Ana akili ndio, lakini ana hichi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri sana kuwatambua watu na kujiweka nao mbali, sababu wakikaa karibu na wewe watakudhuru in one way or another.
Mm. Mm. Wala
Sasa hawa watu ukirudi ndani yao sasa, hawa watu mara nyingi ukikuta kitu anakiponda, ukikuta kitu anakiongelea vibaya, mara zote hawa watu huwa wanavipenda vile vitu kisiri siri,
sema hawajavimiliki au hawajafanya.
hawezi kuvifanya au hawezi kuvipata.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo chochote kile ambacho yeye anakiona ni kizuri na yeye hawezi kukimiliki, hawezi kukipata, mara zote huwa anajaribu kukipa jina baya.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo yeye anachotaka ni vionekane havifai.
Mm.
Kwa kisirisiri yeye hapendi vile vitu, ana yes, umezungumza jambo kubwa sana, ana wivu, ila ule wivu anauficha kwenye kukosoa na kushutumu na kuhukumu.
Mm. Ana envy. Mm. Mm. Kukosoa. Mm. Mm.
Umeona? Kwa mfano wewe hapo kwa sasa hivi labda huna kipato kikubwa,
Mm.
labda kuna marafiki zako wana vipato vikubwa, kila wikiendi wanatoka wanaenda sehemu wanajiburudisha.
Mm. Mm.
Wewe unaona zile picha zao, ukikaa na watu wengine sasa unaanza kusema yaani wale wanajirusha, nani, lakati wana majukumu mengi tu ya kufanya na hawaja yatimiza.
Mm. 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 Mm.
Hutaki kuona wanavyofurahi kwa sababu au labda ukute mtu ana ndugu zake hawajaendelea kimaisha, unaanza hata ndugu zake anashindwa kuwasaidia, anakuja huku mjini anatoa misaada, anatoa so and so, lakini akirudi unaanza kusema kwanza na ndugu zake ameshindwa kuwasaidia.
Mm. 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 Mhm.
Umeelewa? Unavikondemni vile vitu vionekane ni vibaya.
Okay.
Umeona eh? Au utakuta labda ni kiongozi wa dini, dini yake hairuhusu kutumia vileo, anakuja labda anakuta anasema pombe mbaya, pombe haifai, lakini utakuta secretly ndani yake anatamani kunywa pombe, lakini kwa sababu ni ndani huwezi kuiona.
Mm. Mm.
Hii ninavyozungumza, kuna watu wanaweza, vitu vingi sana navyozungumza hapa, kuna watu wanaweza akaona ni vitu tunapiga story au ni vitu ambavyo havipo, havi exist, lakini ni vitu ambavyo vipo na ni vitu ambavyo mimi narudia tena kusema ni vitu ambavyo vinaumiza watu vibaya mno, vinafanya watu waingie kwenye matatizo makubwa sana.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni vizuri huyu mtu kumwepuka pia ukimjua. Kwa hiyo huyu mtu utakuta anakizungumzia kitu vibaya, lakini kisirisiri anakitamani.
Mm.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu hawezi kukipata na hii kwa sababu ashajielezea kwamba mimi ni mtu wa namna fulani, ni kuanza kukihukumu kile kitu.
Mm. Mm.
Ya, unakuta kama labda ni mwanaume anamtaka mwanamke na labda alisikia yule mwanamke labda ni mrahisi kupatikana, alafu yeye akaenda akashindwa.
Mm. Mm.
Mara zote akirudi huku kwa watu, chochote kile yule mwanamke akikifanya utakuta anakielezea vibaya au anamwelezea vibaya.
Mm. Mm.
Kwanza anaanza kwambia bwana, nimemfuata nimeona hafai, ana tabia hii, ana tabia, lakini si kweli.
Mm.
Anamchafua yule mtu kwa sababu amekikosa hicho kitu au hawezi kukipata. Kwa hiyo the only way ni ku lash out ile anga, kuionyesha ile hasira.
Mm. Mm.
Yule mtu anaelezea mambo mabaya, anamhukumu kwa mambo mabaya.
Mm.
Kwanza ana hichi ameshindwa, ana kile ameshindwa, kwa hiyo utakuta anakielezea kwa ubaya.
Mm.
Kwa leo niseme kwa zile tabia nimefikia mwisho, lakini kuna maelezo ya ziada ambayo ningependa kuyaelezea ambayo ni ya msingi sana.
Okay. Mm.
Tumejifunza tabia kama 9 au 10.
Hizi tabia ni za hila, ni tabia ambazo kwa kipimo cha kawaida ni ngumu sana kuziona, ni ngumu sana kuzijua, na hizi tabia huwa zinakuja kwenye sura nzuri, lakini mwisho wake ni mbaya.
Mm. Mbaya.
Na mimi, wewe na anayetutizama, kila mtu ana dosari za tabia.
Mm.
Katika hizi tabia 9 hizi ambazo tumezungumza au 10, kuna moja ya tabia imedominate hizi nyingine, au unaweza kuwa umechanganya baadhi ya tabia.
Mm. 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 Mm.
Unaweza kuwa relentless label, unaweza kuwa savior, unaweza kuwa drama magnetic, unaweza ukachanganya personalizer, na yote hii ni foundation ambayo tunakuwa nayo.
Mm. Mm.
Ukikutana na mzazi mmoja ni relentless label, maana yake utaabsorb zile tabia.
Okay. Mm.
Ukikutana na mzazi ambaye ni personalizer, utabeba tabia za personalizer.
Mm.
Ukikutana na mjomba ambaye uko naye karibu kila siku na baki naye nyumbani kila siku, ana tabia za drama magnetic, utachukua drama magnetic.
Mm.
Hivyo kwa utakuta mkusanya tabia. Kwa sasa unapokuwa mkubwa, hizi tabia zinatokana na pressure tofauti tofauti. Umeona? Kwa mfano tunaposema huyu ambaye tumemtaja tabia yake ya mwisho, mara nyingi sana tabia yake inatokana na kuna vitu akivikosa au akiona hawezi kuvimiliki ndo ataonyesha hiyo tabia.
Mm. Mm.
Kwa ni vizuri kuzijua hizi tabia vizuri, na tusiishie tu kusikiliza hii, twende tutafute maarifa zaidi, tujue hizi tabia na namna ambavyo tunaweza kuzicontrol.
Mm. Mm.
Hiyo tabia, nitoe rai, huwezi kuiondoa kwako wewe na kwa mtu ambaye unakutana naye. Kwa mimi hapa nimeshaijua tabia yangu, maana yake nina jukumu kila napoona kuna hali inataka kupelekea ile tabia, natakiwa ni control ili isije ikaleta shida kwa watu wengine au ikaniletea mimi shida.
Mm. Mm. Shida, yes.
Lakini pia unapogundua mtu wako wa karibu ana hii tabia, moja, unaweza ukamuelewesha, japokuwa mtu kuelewa ni ngumu sana, kwa sababu ni kitu ambacho hakimzuru, unaona, kitu ambacho yeye
Mm. Na watu hatupendi kuonekana kukosolewa.
yes, and tuna resist changes siku zote.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa ni vizuri kwanza kumwelimisha, lakini ukiona haelimishiki, withdraw, kwa sababu kadri unavyokaa naye karibu ndivyo kadri utavyozidi kudhurika.
Mm. Mm.
Kwa mimi niseme tumeishia hapa kwenye tabia, natumai tutaendelea tena na vitu vingine.
Mm, okay. Leo na bonus yoyote ambayo unaweza kutupa?
Bonus ipo, na bonus leo ningependa sana kulenga jambo la vitu ambavyo vimekuwa vikitudhuru
Mm. Mm.
au tabia ambazo zimekuwa zikitudhuru. Kuna sisi binadamu tunapenda vitu vya muda mfupi, yani wakati husika, au tunapenda furaha za wakati husika au maisha tuliokuwa nayo wakati husika.
Mm.
Mara zote sisi huwa tuna tabia, muda uliopita
Mm.
huwa tunauona ni wa thamani na ni mzuri.
Mm.
Kwa mfano sasa hivi nikikuuliza wewe hapa, katika maisha yako ni muda gani bora, wa sasa au uliopita?
Na sasa.
Wa sasa.
Mm.
Lakini kuna watu wengine ukienda watakwambia, ngoja nikupe mfano. Sisi tunapokutana na watu wazima tukawa tunaongea nao, mara zote huwa wanatuambia kipindi chetu sisi ndio tulikuwa vijana bora.
Mm. Mm.
Lakini ukirudi kwa wakati wao, kulikuwa na watu wanaobaka, kulikuwa na watu wezi, kulikuwa na matapeli.
Mm.
Sio kwamba utapeli umeanza kwenye kizazi chetu, ulikuwepo tokea nyuma.
Mm.
Kwa hiyo maana yake watu wanatazama muda uliopita ndio muda bora, wanasahau ule wizi, utapeli, labda walikuwa wanasafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine masaa 6 7, anasahau.
Mm.
Sasa hivi labda anasafiri masaa 2, anasahau, lakini anaangalia ile golden age.
Mm.
Umeona?
Mm. Okay.
He. Lakini pia kama ambavyo tunatizama muda uliopita kwa tunatazama ni kama ni kipindi ambacho ni kifupi. Yaani tukivuta memory miaka 15 iliyopita unaona ni kama ni muda mfupi tu uliopita.
Mm.
Lakini pia tunapotizama mbele huwa hatupendi kutizama miaka 20 ijayo.
Mm. Mm.
Tunakuwa na tabia ya kutizama miaka 2 au mwaka mmoja ambayo yani maanake nitafanya nini instant.
Mm. Mm.
Hii imekuwa ikipelekea tushindwe kutimiza baadhi ya vitu. Kwa maanake tunaepuka kuona mbele zaidi. Tunaamini kifo kipo na ndo mwisho wa kila kitu ambacho tuko nacho, lakini ni lazima sisi kama binadamu tuweze kutizama miaka 10, 20 ijayo.
Mm.
Hiyo ndo namna ambayo sisi tunaweza kukabiliana na hizi tabia. Kwa hiyo inabidi tubadilishe tabia zetu, tuendane na tabia ya kuwa na uwezo wa kutizama mbele zaidi. Tuache kutizama muda uliokuwepo. Umeona? Kuna tabia, kwa mfano tabia ya kunywa pombe au kuvuta sigara, sababu inatupa instant pleasure ya wakati ule, maana yake tuna consume alcohol sana, lakini tunajua kabisa miaka 20 ijayo nitapata tatizo la figo. Kwa hiyo pombe natumia, kwa sababu bwana acha nitumie tu sasa hivi, huko baadaye tutajijua tu.
Mm.
Umeona? Kwa zile tabia tunazozifanya kwa sasa ni lazima tupime matokeo yetu ya kesho. Ndio nilichokuwa nakijaribu kukisema.
Mm.
Tunachokifanya kwa sasa hivi tupime matokeo yetu ya kesho. Je, tuna uwezo wa kuyabeba?
Mm.
Je, kitakachotokea mbeleni tuna uwezo wa kukibeba? Mara zote imekuwa vitu vikitokea, utakuta mara nyingi tunajaribu kuvipa sababu, lakini kama sisi tungelichunguza tabia zetu vizuri za sasa hivi na maamuzi yetu ya sasa hivi, maanake tulikuwa tunaweza kupunguza madhara ya baadaye.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hicho ndo ambacho ni bonus ambacho nimekitoa leo na nitamani watu wakifahamu.
Okay, asante sana na matumaini watu tutajiassess wenyewe kupitia hizi tabia tulizojifunza na kuweza kuangalia watu wanaotuzunguka ili kuepuka matatizo mbalimbali. Asanteni sana, karibu tena siku nyingine kwenye channel yetu 19HS.